Ndugu zangu wa Tanzania, kama itakavyokumbukwa, mwaka 2015 Watanzania walitaka mabadiliko. Walitaka mabadiliko ya kuona vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma vinakomeshwa. Walitaka mabadiliko ya kutaka wakienda kwenye ofisi za umma wawe wanahudumiwa vizuri. Walitaka mabadiliko ya kutaka kuona rasilimali za nchi zinalindwa na kuwanufaisha wananchi wote. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na umeme zinaboreshwa. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutoka miundombinu wezeshi ya uchumi iimarishwe. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka uchumi wa nchi ukue kwa kasi na matatizo ya umasikini na ukosefu wa ajira vipungue. Watanzania walitaka mabadiliko ya kuona kero zao mbalimbali zinashughulikiwa na mengine mengi. Ndugu wananchi, bila shaka mtakubaliana nami kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kutimiza ama kukata kiu hiyo ya Watanzania ya kuleta mabadiliko nchini. Najua sitaweza kutaja yote leo, lakini naomba nitaje machache yafuatayo. Kwanza kabisa, ubadhirifu wa mali za umma. Tumeanzisha mahakama ya uhujumu uchumi, lakini pia tumefungua jumla ya mashauri 2256 ya rushwa, ambapo serikali imeshinda mashauri 1013 kati ya mashauri 1926 yaliyoamuliwa, na wengi waliofikishwa mahakamani ama kuhukumiwa sio ni samaki wakubwa na wala sio dagaa. CCM oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, tumeimarisha usimamizi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha zinatumika kwa manufaa ya Watanzania wote. Mtakumbuka tulizuia utoroshaji wa rasilimali zetu ikiwemo mchanga wa madini. Aidha, tumeanzisha masoko ya madini nchini na kutunga sheria za kulinda rasilimali za taifa, The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of the year 2017. Kutokana na hatua hizo, sekta ya madini imeanza kukua kwa kasi, ambapo kwa mwaka jana, ndugu zangu, mwaka 2019 iliongoza kwa ukuaji kwa asilimia 17.7. Aidha, mapato ya madini yameanza kuongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 528 mwaka 2019-20. Muhimu zaidi, Watanzania sasa wameanza kunufaika. Mtakumbuka historia ya Raiza kule Mererani na wengine wengi. Lakini pia kupitia sheria hiyo mpya ya rasilimali za taifa, tangu mwezi Julai 2017 kwenye kila mgodi mpya utakaoanzishwa serikali itakuwa ikimiliki hisa ya asilimia 16. Na sheria hiyo ndiyo iliyotuwezesha kufikia makubaliano na kampuni ya Barrick ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambayo wao wanamiliki asilimia 84 na sisi wa Tanzania tunamiliki asilimia 16. Lakini kwa faida, kila panapokusanywa mapato ya pamoja tunapata asilimia 50 kwa 50. Mtakumbuka kuwa tulipoanza kuchukua hatua hizi, baadhi ya watu wakiwemo Watanzania wenzetu ambao hivi sasa mnawajua walitubeza na kututisha kwamba tutashtakiwa na kufikishwa mahakamani. Lakini sisi tukasema rasilimali hizi ni zetu, tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tunufaike nazo. Hivyo hatuwezi kumwogopa mtu yoyote. Naamini wale waliotubeza sasa watakuwa wameaibika.